Iliniuma sana. Yaani mno, hiyo ndo nikiwaza ndo naona kabisa siwezi kurudi. Kwa sababu kama ni mlevi siamini kama angenioa. Mimi kanijua miaka mingi sana huko nyuma. Na bado akaamua kufunga safari kwenda kunioa. Kwa aliamua tu kuongea, lakini kwa hasira mimi nasema na nilisamee. Kwa sababu sidhani kama mwanaume unaweza kuoa mwanamke mlevi hata siku moja, sio kweli. Kwa sababu alikuwa anazituma kwenye simu, moja alinipa mkononi, nyingine mbili akatuma kwenye simu. Na hiyo simu siko nayo kuonesha ushahidi. Yaani simu nilishaipotezaga. Kwa hiyo anavyoshikilia msimamo wake kwamba talaka alinipa mbili ya kunipa tatu. Ila kwa sababu mimi najua na yeye ndo alikuwa ananitumia, mimi na yeye tuna ukweli wote. Kwa hiyo hainisumbui pia sana, japo kuna changamoto kidogo. Haijaniathiri sana kwa sababu nilikuwa nimefanya ili nipate amani. Na hatimaye nilichokuwa nakitaka nikakipata. Yaani nilikuwa nalia tu amani ya moyo wangu ilikuwa haipo kabisa kipindi nipo huko kwenye ndoa. Kwa hiyo toka sipo naye niko sawa sasa hivi. Na ni mzazi mwenzangu, sio mume wangu. Kumuelewa kwa ukaribu hivi ni vigumu, mpaka mtu kae naye sana umchunguze sana ndio unamuelewa.
Yaani ile kodi sasa wewe unachokihitaji kwamba nikikaa naye nikigundua kitu fulani, huyo ndo atakuwa mwenyewe.
Awapende kwanza watoto wangu. Yaani mimi mtu kwa sasa hivi nilivyokuwa mama hivi, ukipenda watoto wangu basi. Yaani kuna ile hekima, busara. Unajua mtu anaweza kanisikia akasema basi nikifika napenda watoto wa Chanuo. Ila kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe naangalia najua huyu anawapenda na huyu ni mkarimu kweli, ana moyo. Kwa sababu sasa hivi mwenyewe napambana kutafuta hela. Kwa hiyo sidhani kama atakuja kuniteteresha. Vingine awe mweusi mrefu.
Awe mweusi mrefu.
Romantic sana.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory, sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Chanuo, moja kati ya dada yetu ambaye kwenye upande wa tasnia yake bwana anayoifanya ya uigizaji anafanya poa sana. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea this time. Kamera ya Carrymastory bwana, tukaona ni wasaa sahihi wa kuweza kuzungumza naye mawili matatu, na na imani pia utaenjoy kile ambacho tutakwenda kukizungumza na Chanuo. Chanuo mwenyewe bwana. Uko poa ndugu yangu?
Niko poa, Mungu anasaidia.
Alhamdulillah. Wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache.
Kabisa.
Story ni nyingi sana mjini, lakini tuanzie hapa. Nimepita kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii, nimeona ni mwezi sasa tokea ni umepandisha project YouTube ambayo unafanya kwenye kazi yako ya sanaa. Hujaweka tena kazi. Kasema changamoto ni nini? Kwa sababu tunaona wasanii wengi ambao wanafanya short film, wiki mtu anakuwa na episode kadhaa ambazo anakuwa anazi upload na nini, lakini wewe una muda mrefu. Kuna changamoto yoyote labda?
Yes, changamoto ipo upande wa YouTube. Kuna mambo nilikuwa nakamilisha kwanza, afu ndio niendelee kupandisha. Kwa sababu nisingeweza kupandisha kama sijatekeleza hivyo vigezo ambavyo walinipa. Kwa hiyo ndo nimeshamaliza na hisi itapanda wiki ijayo. Ila hakuna changamoto nyingine zaidi ya hiyo.
Changamoto ilikuwa tu ni YouTube.
Yaani changamoto ilikuwa ni YouTube tu, upande wa YouTube. Ila mimi kazi nilikuwa naendelea kushoot, nimeziweka ndani. Kwa hiyo kesho kutwa nitaanza kupandisha nikishakamilisha hayo mambo.
Tunaendelea na Nimekoma au kuna project nyingine?
Nimekoma. Niyo nimekoma, na pia nitakuwa naendelea kushuti kazi nyingine ambayo nimekoma, ikiisha tunaipandisha.
Kwa mashabiki zako wakae tu wasubiri.
Wakae mkao wa kula kwa sababu ndio nimerudi sokoni kweli yani. Nataka nifanye kazi haraka haraka nikimbizane na muda.
Mbali na changamoto hiyo ya YouTube, kuna changamoto zingine ambazo labda zilikuwa zimekustopisha kidogo kwenye kuendelea kushoot?
Hapana, hakuna changamoto nyingine zaidi ya hiyo.
Maisha yalikuwa yanaendelea.
Maisha yanaendelea vizuri sana na amani sana.
Bwana wanazengo wana mengi sana.
Achana nao hao. Yaani unaweza mtu akakuongelea kitu wakati wewe ukijui iko kitu. Kwa hiyo nimejifunza sasa hivi kuzoea, nilikuwa sijazoea. Ila sasa hivi nikiamini mimi inatosha.
Inaweza isiwe nzuri sana kurudisha ambayo yalishapita ambayo hayakuwa ni mazuri sana, lakini nataka nisikie kutoka kwako binafsi, ilikuathiri kiasi gani na mapokeo yako kwako yalikuwaje, kile ambacho kilitokea kati yako wewe na ambaye ni mume wako, sijui mpaka sasa hivi au alikuwa ni mume wako, wewe utaniambia, Madebe Lidai. Ilikuathiri kiasi gani hususan kwenye picha yako ya kikazi?
Haijaniathiri sana kwa sababu nilikuwa nimefanya ili nipate amani. Na hatimaye nilichokuwa nakitaka nikakipata. Yaani nilikuwa nalia tu amani ya moyo wangu ilikuwa haipo kabisa kipindi nipo huko kwenye ndoa. Kwa hiyo toka sipo naye niko sawa sasa hivi. Na ni mzazi mwenzangu, sio mume wangu.
Toka mwanzo alikuwa ni mzazi mwenzako, sio mume?
Hapana, mwanzo alikuwa ni mume wangu, tulioana. Yeah, tukaja tukaachana. Ndio vile.
Talaka tatu.
Yeah. Japo anasema sio tatu, ila mimi najua ni tatu nilipewa. Kwa mwanaume kuna vitu vingi anaweza akaviongea, lakini mimi naamini nilipewa talaka tatu.
Wewe binafsi talaka tatu na ushahidi nazo kwamba upo nazo?
Kwa sababu alikuwa anazituma kwenye simu, moja alinipa mkononi, nyingine mbili akatuma kwenye simu. Na hiyo simu sikuwa nayo kuonesha ushahidi. Yaani simu nilishaipotezaga. Kwa hiyo anavyoshikilia msimamo wake kwamba talaka alinipa mbili ya kunipa tatu. Ila kwa sababu mimi najua na yeye ndo alikuwa ananitumia, mimi na yeye tuna ukweli wote. Kwa hiyo hainisumbui pia sana, japo kuna changamoto kidogo ambazo ziko nyuma ya
Sawa, umeniambia ni mzazi mwenzako. Watu wengi wanasema mahusiano yanapofika mwisho kuna namna mbili za kuachana, muendelee na maisha kwa wema au hata mahusiano yale ya kirafiki yanakufa. Imekuwa ni tofauti kwenu nyie. Nimeona kazi mpya ya wimbo wa Bongo Flava ambao kuna Video King na Video Vixen mmehusika kule kwenye kupromote kazi ya Hasara na nini. Imekuwa rahisi kiasi gani kuwakutanisha tena na kufanya kazi pamoja, yani mbali na kwamba mlikuwa na changamoto ambazo zimewakabili?
Unajua tumeongea yale yote, nikaenda kulalamika, mwisho wa siku nikawa niko sawa. Kwa hiyo sijawahi kukasirikiana naye kiasi kwamba yani nimegombana naye, nimenuniana naye. Sijawahi. Kwa hiyo maisha mimi nikikutana naye naongea, anaweza akapiga simu anataka kuongea na watoto wake, nampa naongea na watoto. Kwa hiyo sikuwa na ugomvi naye kiasi kwamba hata nilivyomkuta kwenye nyimbo sikushtuka. Nilifanya kazi kwa sababu nimelipwa nikaondoka. Sema tu walipokuja kuvitoa toa, mimi zile clip nilikuwa najua ni za kwenye video. Yaani sikujua kama zitafanywa ziwe kama yani kama Yes, sikutegemea hivyo.
Challenge.
Kwa hiyo ilinishtua mimi mwenyewe pia nilivyoona, kwa sababu ni sini ambayo naambiwa jimalize sana, kwa sababu ndio sini ambayo itabeba nyimbo sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikafanya vile alivyokuwa ananiambia director. Sasa ilivyotoka hivi nyimbo haijatoka, afu naona hivi vitu lazima vishtue pia watu wengi. Lakini hatuko kwenye mahusiano. Ni kazi tu mimi nilikuwa nafanya. Ila watu wamepokea tofauti, wanahisi kama mimi niko naye tumesharudiana labda.
Ya, kuna namna umezungumza pia kwamba hamjarudiana, ni kazi imewakutanisha. Kuna interview ambayo pia ulizungumza, lakini naona mapokeo ya watu kwenye mitandao ni tofauti. Wanahisi kwamba mpaka nimeona comment wanasema unawachezea akili sasa wa Tanzania.
Yaani kwanza mimi sijawahi kufanya kiki kwenye maisha yangu. Yaani kama mtu ananifuatilia sijawahi kufanyaga kiki. Kwa hiyo kitu nilichokiongea kilikuwa na ukweli na sijarudiana na huyo mtu. Yaani anatakiwa kuniamini mimi. Kama ningerudiana naye basi ningekuwa siishi kivyangu na yeye anaishi kivyake. Au ningetoa mwenyewe taarifa, kwa sababu mimi ndio nileta taarifa kwamba mimi huyo mtu nimeachana naye. Basi ningewaletea mimi mwenyewe taarifa kwamba mimi jamani ninarudi kule. Ila sijarudi, ni kazi tu ile mimi nilienda kushoot. Kwa mashabiki zangu wanaoamini labda mimi sijui nimerudiana na huyo baba, sijarudiana naye mimi. Yaani mimi niko kivyangu naye yupo kivyake. Tumeenda tumefanya kazi, kila mtu akapita na 50 zake. Basi.
Kwenye maongezi yenu unahisi ni mtu ambaye bado yeye anakuhitaji
Sana.
sana, na pengine ashajirudisha kutaka kuomba msamaha ili muweze kurudia? Na mapokeo yako yakawaje msamaha?
Hapana.
Hapana.
Yaani hapana, siwezi tena kurudi nyuma. Nilipofikia naamini kwamba ni Mungu tu mwenyewe kanisimamia. Kwa hiyo acha iwe hivi.
Uliniambia ulipambania sana kutafuta amani ya moyo wako. Tofauti na vile ambavyo tulivyoviona kwenye mitandao ya kijamii, kuna vitu vingine ambavyo labda hatuvifahamu kimitandao, lakini ni vitu ambavyo vilikufanya usihisi kwamba upo kwenye amani ya mahusiano.
Nini sijaelewa swali.
Vile vitu ambavyo viliendelea kwenye mitandao, inawezekana ni vichache ambavyo tumevifahamu kama changamoto yenu ya mahusiano, lakini je, vipo vitu ambavyo hatufahamu ambavyo vilikuwa na msukumo wa kukufanya wewe kwamba usihitaji tena mahusiano ambayo yanakukosesha amani?
Yaani vipo vingi, sema huwezi kuongea kila kitu, vingine ni vibaya. Kwa hiyo ukiongea mtu atanukuu tofauti. Kwa hiyo unaongea vile ambavyo unajua hivi vitapelekea mimi niwe sawa. Ila hayo mengine ambayo ni mengi ambayo ni mabaya sio vizuri sana kuyasema. Na furahi tu kwamba nilivyoongea vile nikaeleweka na yeye akawa kidogo amenipa muda wa kukaa mwenyewe kutulia. Kwa hivyo, hata kama hizi changamoto si za kutaka sisi nirudi, lakini nimeshapumzika sana vya kutosha. Ila pia sitaki kurudi huko nilipotoka. Nishapiga hatua zangu mbele na naona mbele ndio kuna amani. Basi.
Watoto wenu wanaishi nao nani?
Naishi nao mimi mwenyewe.
Na baba yao wanakaribishwa nyumbani?
Hapana. Kwa nini akaribishwe?
Sasa kuja kuwaona watoto wake.
Hapana. Akitaka kuona watoto wake ataniambia wataenda kwa dadangu, ni karibu na kwangu, atawaona. Kwa nini aje kwangu?
Kwako nyumbani haruhusiwi kufika?
Anaruhusiwaje sasa? Hawezi kufika.
Au tayari upo kwenye mahusiano mapya?
Hapana. Sina mahusiano.
Wala hauna mpango?
Mimi ni mwanamke, ikitokea sawa.
Ila nitaangalia pia vigezo.
Ndio unakae mhitaji.
Yaani kuna mtu ambaye nitakuwa namhitaji kwa kipindi kile, lakini bado bado kidogo. Acha kwanza nifanye kazi, mambo mengine yaende.
Jicho lako linakwambia ukihitaji mwanaume wa kuwa naye kwa mara nyingine kwenye mahusiano, utahitaji mwanaume wa aina gani?
Kumuelewa kwa ukaribu hivi ni vigumu, mpaka mtu kae naye sana umchunguze sana ndio unamuelewa.
Yaani ile kodi sasa wewe unachokihitaji kwamba nikikaa naye nikigundua kitu fulani, huyo ndo atakuwa mwenyewe.
Awapende kwanza watoto wangu. Yaani mimi mtu kwa sasa hivi nilivyokuwa mama hivi, ukipenda watoto wangu basi. Yaani kuna ile hekima, busara. Unajua mtu anaweza kanisikia akasema basi nikifika napenda watoto wa Chanuo. Ila kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe naangalia, najua huyu anawapenda na huyu ni mkarimu kweli, ana moyo. Kwa sababu sasa hivi mwenyewe napambana kutafuta hela. Kwa hiyo sidhani kama atakuja kuniteteresha. Vingine awe mweusi mrefu.
Awe mweusi mrefu.
Romantic sana.
Nafasi itakuwa wazi.
Yes.
Sawa bwana, kauli ya kwamba niliingia kwenye ndoa na mwanamke mlevi, sikujua kama ni mlevi, ilikuuma kiasi gani?
Iliniuma sana. Yaani mno hiyo ndo nikiwaza ndo naona kabisa siwezi kurudi. Kwa sababu kama ni mlevi siamini kama angenioa. Mimi kanijua miaka mingi sana huko nyuma. Na bado akaamua kufunga safari kwenda kunioa. Kwa aliamua tu kuongea, lakini kwa hasira mimi nasema na nilisamehe. Kwa sababu sidhani kama mwanaume unaweza kuoa mwanamke mlevi hata siku moja, sio kweli. Kwa hiyo ni binadamu, labda alijisikia kuongea hivyo ili nijisikie vibaya, na kweli nikajisikia vibaya. Lakini nimemsamehe.
Sawa bwana, sio zilikuwa ni nyingi, lakini wewe ndo una majibu kwa mashabiki bwana, maana nimeona comment nyingi sana, huyu anatuchezea akili yetu hivi, hao wanatuchukuliaje na nini, lakini majibu ni kwamba hamjarudiana.
Hatujarudiana. Yaani wajue tu kama mimi na yeye hatujarudiana. Na kama itatokea chochote kile, kwa sababu hatujui mipango ya Mungu, mimi nitatoa taarifa. Wajua nimekaa kimya post kwenye account yangu kwa sababu naona hawataki kuniamini. Wakati mimi nilienda kufanya kazi, na kufanya naye kazi sio dhambi. Yeye ni mtu ambaye alinipambania nikawa Chanuo. Kwa hiyo leo akiniita kwenye kazi ananipa pesa nisiende kufanya kazi wakati mimi ni msanii na yeye ni msanii. Sio kweli, nataka tu kuelewa. Mbali na hapo pia ni mzazi mwenzangu. Mbali na hapo kanipambania mpaka nikawa mimi. Wao wananijua kupitia yeye. Kwa hiyo nikifika kwenye kazi kama yupo siwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu yeye yupo. Hapana, sio kweli. Kwa hiyo sijarudiana naye. Mimi nimeenda kufanya kazi tu. Ilikuwa ni nyimbo ya sala, nimeenda kuifanya bado. Nimefanya nimeshamaliza basi, lakini hakuna kingine kinachoendelea baina ya kwangu mimi na Madebe. Hakuna. Yeye ndo anaposti, yeye ndo anaposti. Unajua sawa ni mshikaji wake. Kwa hiyo anapoposti anamsupport mwanae kuposti. Sidhani hata kama yeye anaposti kwa nia mbaya ya kuwaumiza watu. Ila nahisi yeye anaposti, wanapoongea yeye yule hajaliki kuhusu comment kwanza. Kwa watu wakitukana kuna muda amekaa ndani anacheka. Yaani akitukana yeye ndo anapenda, anasema wabongo ndo nazidi kuwajua ili niwaandike. Unaelewa? Huyo ni yule ni mwandishi. Kwa hiyo ukitukana tu si anaangalia anasema hii nitaiandika. Niwaambie wabongo binadamu wakoje. Kwa hivyo wanapotukana mwenzao yeye anacheka yuko ndani. Kwa hiyo mimi sijarudiana naye bwana, wanielewe, waniamini, wasubirie tu kazi yangu nimekoma. Lakini mimi sijarudiana naye.
Sawa bwana, cha msingi ni kukaa karibu na social media za dada yetu hapa Chanuo. Amekuambia nimekoma, inakuja wiki ijayo.
Yes, wiki ijayo itaanza kupandishwa. Nitatoa taarifa kwenye nini? Kwenye akaunti yangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.